Utamu wa maisha ni kujengana. Ukipata nafasi ya kujenga mtu, mjenge kabisa. Na hata leo hii nakuomba unijenge. Subscribe, comment. Hivyo basi utakuwa unapatia channel yangu fursa ya kuweza kupanda kiwango cha juu. Pindi unapofungua masikio yako na fikira zako kwa mtu ambaye unamwamini na kumsikiza, hapo ndipo tunasema kuwa mtu huyo anaweza kukujenga ama kubomoa, kulingana na yale mambo ambayo yatakuwa yanatoka kinywani mwake kuelekeza kwako. Lakini ipo asilimia fulani ya watu ambao wakati wowote wanapokuongelesha wanatamka mambo ya kukubomoa, mambo ya kukuharibu, mambo ya kukuvunja moyo, kufikia kiwango ambacho hata wewe unajihisi kuwa basi huwezi ama huna maana kabisa. Lakini ni nani aliyekosea? Wa kwanza kukosea ni wewe, kwa sababu pale alipoanza ama ulipomgundua kuwa mtu huyu basi ana hulka ama tabia aina hii, ungemnyima masikio yako hapo hapo. Lakini ukimwachia basi ataendelea kuongea mambo ambayo kila wakati yatakuwa yanakurudisha nyuma ama yanakuvunja moyo, na utajipata kuwa umepoteza muda wako mwingi ukiwa bado unapigana na jambo hilo. Cha msingi ni nini? Wakati unapata chochote kile ambacho kinaingia ndani yako cha kukubomoa, anza ama kuondokea mtu huyo haraka iwezekanavyo. Nenda kashiriki na wale ambao watakao kujenga. Watakujenga katika njia zote zile. Nawe pia uwe mtu wa kufanya bidii wakati unapojengwa. Usiwe mtu wa kuzembea, kwa sababu ukizidi kuzembea utazidi kupata wengi ambao watakufuata hata kule ambako umeenda. Kunao baadhi ambao katika hali zao hawajawahi kufurahikia kuona mtu yoyote akifanya chochote akisonga mbele, ama kwa bahati mbaya awe amepungukiwa kidogo, badala ya kuja na kumwonyesha njia iliyo sahihi ama kumjenga, wao huanza kumbomoa hapo hapo, na wakati ule moyo huvunjika na mtu huenda akaacha hata kile alichokuwa anafanya, ama akaondoka, ama akazidi kukaa hapo kwa sababu hana namna nyingine. Basi kwa haraka nitapeana mifano tofauti, na mfano wa kwanza na usukuma katika madarasa. Mwalimu. Wewe ukiwa mwalimu una kazi kubwa sana, na wewe ndiye unayejenga ama kubomoa watoto. Watoto wote wanaokuja hapo shuleni wanakutazama wewe kama mfano, kama kielelezo. Pindi utakapoanza kutamkia mtoto na kumwambia kuwa hawezi, basi mtoto yule jua umeshambomoa na atakuwa akikaa hapo na hakuna kitu ambacho kitakuwa kinaingia, kwa sababu mwalimu keshasema mtoto hawezi. Wa pili ni mzazi. Wewe mzazi, jichunge sana ni mambo gani unayomtamkia mtoto. Wakati mwingine unapata sisi wazazi tunasema maneno ambayo yanawaingia wale watoto. Umemfananisha mtoto na mnyama ambaye katika hali za kibinadamu anadharaulika, ama mnyama ambaye ni wa hali duni ama wa bei rahisi. Basi mtoto yule atakuwa akikaa akimwona yule mnyama anakumbuka mzazi na anajihisi kuwa moyo wake umevunjika sana. Kumbuka ni wewe mzazi ambaye uliyemzaa ndiye unayemtamkia, ama mzazi wa mtoto mwingine ambaye yuko karibu naye. Tatu, viongozi wetu makanisani ama misikitini ama sehemu zile za dini. Yako maneno ukitamka ama ukitamkia watu wako ama washiriki wako, basi unawamaliza. So tunatakiwa tuchuje na tuangalie, je, tunabomoa ama tunajenga? Cha msingi sote tunataka kujenga. Vile vile pia wako viongozi katika sehemu tofauti tofauti, ziwe ni za kazi ama sehemu zile zingine. Wewe unapopewa watu ambao wako chini yako, angalia sana, utawajenga ama utawabomoa. Pindi unapoanza kutamka maneno ambayo ni ya kudunisha ama ni ya kuwadhalalisha katika hali zao za kuweza kuelewa ama kuweza kufanya kazi, basi utakuwa unaangusha chini kabisa. Hivyo basi, tukiendelea mbele, tunatafuta ni mbinu gani ambazo tunaweza fanya ili tujenge na tusibomoe. Kwanza kabisa nitaanza na manyumbani, mzazi na mtoto. Wewe mzazi, Unachotakiwa kufanya ni kuonyesha upendo na kumrekebisha mtoto pindi anapokosea. Kuna njia nyingi sana za kurekebisha mtoto. Iko njia ya kumwongelesha, iko njia ya kumwonyesha mfano, na iko pia njia ya kuweza kumwadhibu katika kiwango kinachoruhusiwa ili asipate kurudia yale ambayo hayapendezi. Pindi unapofanya hivyo, utakuwa unamweka yule mtoto katika laini inayostahili. Pili, shuleni. Mwalimu inafaa uwe na mbinu nzuri sana ya kujenga watoto, sababu yule mtoto unashinda naye kwa muda mrefu sana kwa siku, na hao watoto pia ziko changamoto wanazopitia, kwa sababu wengi wametoka katika sehemu tofauti tofauti na wamekuja hapo ili wewe ukapate kuwanoa kielimu na vile vile pia kuwaelekeza kimaisha. Na katika hiyo kazi yako utajipata kuwa watoto wale wengine wako na urahisi wa kushika, wako na urahisi wa kuelewa. Kunao wale ambao wako na kiwango cha katikati na kunao wale wako na viwango vya chini. Wote ni wanafunzi na wote ni watoto na wako katika hali ya kukua. Chako unatakiwa kuonyesha kile kilicho chema na kuwatamkia yale yaliyo mema na kuwarekebisha inavyostahili, bila ya kuweza kuwakejeli ama kuwatenganisha kimakundi kwa wale ambao wanaweza na wale wasioweza, ama katika hali nyingine ya kuweza hata kumwadhibu zaidi kupitia kiasi yule ambaye yuko chini, na ili hali umeweza kumwelewa katika hali zake kuwa uwezo wake ambao ni ule ambao umeutambua. Tatu, katika sehemu zile zingine ziwe ni za kazi ama zile zingine ambazo sijazitaja, kile unachotakiwa kufanya kwanza ni kuelewa watu wako. Pili, hata ukakuwa umekasirishwa kiasi gani ama umeona mtu amekiuka sana, jaribu kwanza uweke juhudi na uweke bidii ili umrudishe katika laini, mrudishe katika hali ile ambayo inatakikana. Muongeleshe, mtafutie hata mafunzo ambaye anaweza kumfanya ili akaweze kuwafikia yale ambayo na malengo yanayotakiwa. Ukiwa unafanya hivyo, utapata saa zingine watu wanabadilika na wanakuja wanakuwa kielelezo hata kwa wengine ambao wako pale. Kwa hivyo lazima tuweke bidii, lazima tuweke juhudi ya kuweza kuwasaidia watu wetu ambao wako chini, na si kuwakemea, kuwakaripia na hata kuwachukulia hatua kalikali ambazo huenda zikawaathiri kimaisha. Mwisho kabisa, ningependa kuongea na lile kundi ambalo linajaribu kusaidiwa na halisaidiki. Watu hawa huwa tunasema kuwa hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Unapata watu wamejaribu juhudi zote, wametafuta mbinu zote za kuweza kukusaidia ili uweze kupanda kutoka kiwango kile ambacho uko ambacho ni cha chini usogee kiwango ambacho kinastahili, lakini imekuwa ngumu, na unafanya huo ugumu kiasi kile ambacho hata inafika wakati unaudhi watu. Basi utakapokuwa umefikisha mtu katika kiwango hicho, mtu hatakuwa na budi bali kutafuta njia nzuri ili mkaweze kuachana kwa amani na uende ukatafute maybe kwengine ambako unaweza kushiriki na hali katika hizo hali zako za aidha uzembe na ukubalike. Utamu wa maisha ni kujengana. Ukipata nafasi ya kujenga mtu, mjenge kabisa. Na hata leo hii nakuomba unijenge, subscribe, comment. Hivyo basi utakuwa unapatia chaneli yangu fursa ya kuweza kupanda kiwango cha juu.